Sasa ndugu yangu, tuendelee kujifunza vile vile. Click exposure hii hapa. Penda kuita nini exposure. Hii hapa kituzi hapa. Kisha click kituzi. Tunakumbuka tulifill hii hapa. Tulifill pass hapa baada ya kuselect hiyo. Kwa hiyo tunakuja tunaikata. Tunaanzia hapa. Tunakuja mpaka huko. Nanyosha vizuri. Kata na kuja naanzia huko naikata tena huko. Nyosha na huko, hakikisha isije ikatokea kama pembe tatu hivi, hapana. Kisha imenyoka vizuri kabisa. Ukionaje unaweza kutumia hata rula. Rula iko hapa hivi. Click hapa. Kuna kitu kinaitwa rula.
Huyu hapa anakuita.
Unakuja hapa unabonyeza delete, ambayo ni kwenye layer, unabonyeza delete kwenye keyboard yako, kwa delete, right click na kuja deselected, itakuwa hivi. Then unakuja hii kwenye ile ambayo imefill pass, unakuja una right click, unaenda blending option. Kisha kuja huku uta click hapa gradient overlay, afu na click hii gradient, utakuja huku kwenye hii color, white color, unaweka, uta click hii, utaweka rangi ya blue ambayo ni hii hapa, ni sense blue, au unaweza kuichagua kuisogeza kuichagua hivi blue hii hapa, kisha click hivi blue na nakubali ku okay, au unaweza kuendelea kuedit ikawa itokea tofauti kidogo, ikawa nzuri zaidi. Kuweka pattern hapa, hapana, tuongeze tu shadow itatosha. Kwa shadow, alafu click shadow yenyewe tutakuja tu tunaweka tatu, namba tatu hapa, namba tatu, distance hapa kwenye distance, alafu huku naweka full opacity, tunaweka full, kisha weka full huku. Hapo nadhani iko sawa. Okay, tokea kitu kama hiki hapa ndio ambacho kinafanana na kile cha mwanzo. Sasa ukitaka kusave kazi yako, unakuja background hapo na hide, inatokea hivi. Alafu unakuja file, utakuja save as. Alafu ukisha kuja save as, unakuja hapa kwenye utaanza na format. Kwenye format utakuja na click, alafu unaenda kuweka select PNG hapa. Kisha weka hivi, utakuja kwenye file name, utaandika jina lako au jina lako ile la logo. Kwa mfano nikaandika Danson logo. Yeah. Kisha andika hivi, unakuja unakubali hapa save. Save, click na okay. Tunakuwa tumeshamaliza kusave logo yako vizuri. Kwa hiyo hapo itakuwa haina shida yoyote. Tumeshamaliza kudesign logo yako. Unaweza kuongezea ubunifu wako mwenyewe mwingine ili uweze kutoa kitu kizuri zaidi ya hiki. Asante.